Hapa kuna songe ambayo tumeisikia Mr. Konde Boy aka Harmonize amesema kuna utofauti kati ya raha na furaha. Hivi bro, unaichukuliaje hiyo na wewe?
Ya, kusema kweli kuna tofauti mkubwa kati ya furaha na raha, kwa sababu furaha ni kama moment na raha yani is like kuna kitu ambacho unapendezwa nacho ambacho kwako wewe kinakupa ile raha, lakini furaha ni moment, just a moment.
Okay.
Ya, kwa upande wangu furaha ni kama moment, lakini raha hauwezi kuwa na raha na hakuna kitu ambacho kimekuweka kwenye ile raha, yani hivyo I mean. Lakini furaha rafiki yangu yani ni moment ya, sijui kama moment naweza sema Kiswahili gani ili mradi mnielewe. Ya, lakini furaha ni kama moment. Yeah.
Kuna bahari, nirudilie swali yani.
Bana.
Kuna bahari ambayo ipo bahari ila maji yake hayagusiki au hauwezi kuyashika.
Maji ya moto hauwezi ukayashika kwa mkono.
Inaweza kuwa ni upepo. Ya upepo, kwa sababu wakati upepo unapita unaweza ukauona, lakini hauwezi kuushika.
Bana, hii hapa ni U.S.A Habari TV. Be happy when you hear the sound. Ni Mr. Abra hapa. Naam. Na mbele ya kamera ni Mr. Maros. Hapa tuna ChemshaBongo yetu moja tu hapa na zingine ambazo zitakuja kulingana na muda. Tuna swali moja kwa mabrother zetu, kwanza watajitambulisha alafu tutawatupia swali. Brother, mambo vipi?
Ah, safi kaka.
Kwa jina tukuite nani?
Ya, kwa jina mimi naitwa Joshua Kimiche.
Joshua Kimiche.
Ya.
Bana, asante sana. Hapo
Ya, hapa una Moba Junior.
Moba Junior, nikuite Moba. Bana, jina kali sana hiyo. Hapo vipi?
Hapa kuna Peter.
Peter.
Ya, Peter Msembi.
Peter Msembe.
Ya.
Bana, swali langu ni moja mimi hapa. Hapa nina swali kwanza ambalo kuna mwimbo ambao umesikika sana, ambao umeimbwa sana na Mr. Konde Gang, Konde Boy. Amesema kuna utofauti kati ya raha na furaha. Hivyo unaichukuliaje hiyo? Hapa kuna songe ambayo tumeisikia Mr. Konde Boy aka Harmonize amesema kuna utofauti kati ya raha na furaha. Hivi bro, unaichukuliaje hiyo na wewe?
Ya, kusema kweli kuna tofauti mkubwa kati ya furaha na raha, kwa sababu furaha ni kama moment na raha yani is like kuna kitu ambacho unapendezwa nacho ambacho kwako wewe kinakupa ile raha, lakini furaha ni moment, just a moment.
Okay.
Ya, kwa upande wangu furaha ni kama moment, lakini raha hauwezi kuwa na raha na hakuna kitu ambacho kimekuweka kwenye ile raha, yani hivyo I mean. Lakini furaha rafiki yangu yani ni moment ya, sijui kama moment naweza sema Kiswahili gani ili mradi mnielewe. Ya, lakini furaha ni kama moment. Yeah.
Bana bro, hapo tunaenda kwa Mr. Moba. Ndio hivyo eh? Mr. Moba, tumetoka kwa Mr. Moba. Alafu wewe kama nani?
Mr. Peter.
Mr. P. Okay, let's go.
Ya, mimi naweza sema tu furaha na raha. Furaha labda ni kitu chenye unapata kwa muda. Kwa muda tu kina happen tu kwa muda. Hiyo ndo furaha. Lakini raha naweza ongea tu ni kitu kile ambacho unapata kitadumu. Ya, ndo naweza sema hivyo. Sijui kama ni
Bwana, hapa tunazidi kupata utofauti kati ya raha na furaha. Wewe kama mtazamaji unaweza kutuambia utofauti wa raha na furaha? Hii ni unyama sana. Hapa tunajifunza mengi zaidi na mabrother zetu hapa. Naam, tupo upande wa kwanza kabisa ambako tulianza na utambulisho. Bro atatuambia utofauti kati ya raha na furaha. Ehe, let's go.
Ah, poa, vizuri sana. Najua swali nalenga utofauti wa raha na furaha. Kwa gisi ninavyoelewa mimi, furaha. Swala furaha ni kama vile tunaweza tukakutana hapa na tukapiga story ikatuletea furaha tukacheka. Ila swala raha, raha ni kama unaweza ukampenda mwanamke fulani akawa na vitu fulani ambavyo anakupa vizuri. Nadhani hiyo ndo raha kwa upande wangu mimi. Yeah.
Bana, hapa tumezidi kuona utofauti kati ya raha na furaha. And then na swali la mwisho kwenu ambalo linakuja kama ChemshaBongo ambayo inapiga watu kichwani kama barafu la moto. Swali letu ni kwamba kuna kitu kimoja huwa kinakuja kwa mkono mmoja lakini huwezi ukishika kwa huo mkono mmoja. Ni kitu gani? Tuanzie hapo.
Unauliza kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kwa mkono mmoja lakini hauwezi ukakishika kwa huo mkono mmoja. Swali hilo kweli ni gumu na linaomba kutafakari sana. Ya, linaomba kutafakari sana, kuweka mind chini ufikirie, kwa sababu kitu bwana Kinakuja kwa mkono mmoja ambacho huwezi shika na huo mkono mmoja. Ya, kwa upande kwangu ina challenge kubwa sana. Hebu muulizie ndugu hapa, mimi huku nikiwa labda nafikiria fikiria jinsi gani naweza nikakujibu kwa hilo swali.
Bana, swali la pili limekuwa na uzito kidogo. Let's go on the vibe hapo.
Brother, hiyo swali imekuja ngumu. So hiyo inataka mtu ajifunze kwanza, angalie labda inaweza kuwa kitu fulani. So inaomba kwanza mtu ku refresh mind. So kusema eti nipate kuijua sasa hivi, hiyo ni shida. Ngoja kwanza ni refresh tu kwa dakika 5 ili nitakujibu.
Okay, bwana, swali limekuwa gumu sana. Ehe, hapo vipi? Ni kitu gani huwa kinakuja kwa mkono mmoja lakini huwezi ukishika kwa mkono mmoja?
Ah, poa, hilo swali da ni ligumu vile vile, kwa sababu kwa muda ambao nimewahoji wenzangu hapa nilikuwa nikitafakari, sijapata majibu ya hilo swali. Ya hilo swali ni ngumu, kitu kinakuja kwa mkono mmoja, ila unakipata kwa mkono mmoja, huwezi kukishika kwa mkono mmoja. Da, ni swali ngumu, naomba tafakari.
Hii ChemshaBongo ya fumbo kali sana imekosa majibu. Hebu nirudi kwanza kwa mtu ambaye nilianza naye, labda anaweza akawa ashakuwa na majibu, sivyo? Twende kwenye vibe.
Ya, ni kweli nilikwambia kwamba hebu tano kwa wengine labda utapata majibu, lakini ni kweli swali ni gumu sana kwa sababu limewafanya wasifikirie kitu, lakini mimi kwangu nimekaa na nime refresh mind, nimeona kama ni upinde wa mvua.
Pinde wa mvua.
Upinde wa mvua, kwa sababu upinde wa mvua wana sijui naweza nikaelezeaje hapo, lakini nikifikiria, kwa sababu si mara ya kwanza ama mara ya pili mimi kuulizwa swali kama hili na nilijibu hivi hivi, lakini maelezo au kunyosha yale maelezo kwamba inatokana na hivi na hivi na hivi, lakini kwa upande wangu kabisa niseme tu kweli, kama nitakuwa nimekosea basi watu watacomment hapo kwenye comment, lakini mimi kwa upande wangu bwana naona kama ni upinde wa mvua ya.
Huko upande wa pili bro, kuna utofauti wa jibu labda?
Ah, hakuna utofauti hapa bro.
Hakuna utofauti.
Yeah.
Hapo vipi?
Hata mimi kwangu swali limekuja gumu.
Bana, mimi ni host wako Abra_TZ, waga sikubali kushindwa. Brother amepatia, ila nampa swali jingine ambalo bana, hii ni kali sana. Mara ya kwanza Abra kutoa swali Afrika dakwa, ila mimi natoa jingine ambalo nishawahi kulifanya sana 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 na baadhi ya watu. Bwana, kuna bahari ambayo haina maji, ina maji lakini maji yake hayashikiki. Nipe jibu.
Bahari ambayo ina maji lakini maji yake hayashikiki. Da, hizo swali kweli ni hatari.
Bado na refresh mind.
Ya.
Bana, leo ni kitu kizito. Twende hapo upande wa pili.
Du, ya inakaa ngumu, ya inakaa ngumu walai, kwa sababu swali lako ndugu yangu linakaa na ugumu fulani. Unasema kuna bahari ambayo ina maji lakini hayo maji hauwezi ukayashika. Sasa maji utashika kuyashika rafiki yangu, utakosaje? Lakini ni swali na nadhani ambapo wewe umeuliza unalo jibu. So ningeomba tu kama vile nilikwambia kwamba hebu wapatie wengine muda kwamba waulize, mimi huku niki refresh mind alafu maybe naweza kuja na jibu ambalo ni sahihi.
Twende kwa bro huko mwisho.
Yeah, brother, najua hilo swali sio ngumu sana, lakini linahitaji watu wa refresh kwanza mind kidogo ili tupate kujua. Unajua swali inaweza kuja hivyo, lakini kama hujaiweka sana kwa akili utaijua, lakini jibu itatoka kwa haraka. Lakini subiria tu tuangalie dakika 2 tu refresh kwanza mind, labda tunaweza tukakumbuka tu kidogo.
Bana, tuingie kwenye rest cameraman hapa, watu wa refresh mind kwa ajili ya bahari ambayo ina maji ila hayagusiki. Abra_TZ. Bana, tumerudi kwenye vibe, tumewapa muda wa kufikiria jibu na mabradha zetu wameniambia washapata majibu hapa. Aha, hapa naanza katikati afu nakuja hivi namalizia kule kwa kaka mkubwa. Vipi anajiita ChatGPT aka computer. Huyu brother ni moto bwana, amenishinda leo, ashanipiga bao moja. Ehe, twende kwenye vibe.
Yeah.
Kuna bahari, nirudilie swali yani. Kuna bahari ambayo ipo bahari ila maji yake hayagusiki au hauwezi kuyashika.
Yake hauwezi ukayashika. Kuna bahari ambayo ina maji lakini maji yake hauwezi ukayashika. Okay. Mimi kwa upande wangu bwana, sitaenda mbali, vile akili yangu chache ambayo imenipeleka tasema ni mawingu. Kwa sababu unajua mvua ama tuseme maji, tuseme tu kwa mfano mvua. Mvua huwa tunasema dalili ya mvua ni mawingu. So mawingu yakijikusanya na yakikuwa kama meusi huwa analeta mvua. Ambayo yale mawingu wewe, ile mvua ikinyesha, yale mawingu hauwezi ukayagusa. Hauwezi ukayagusa. So mimi bwana, kwa akili yangu chache hii imeniambia kwamba niseme ni mawingu.
Bana.
Sijui kama nimepatia ama aje, lakini imenipeleka hapo. Hebu tana kwa wengine labda wakwambie ni kitu gani ambacho kipo sahihi kwa hilo swali lako.
Haya bana, hebu tufike upande wa pili huko.
Sawa brother. Wakati nimebakia tu niko na refresh mind. So nimekuja kuona labda inaweza kuwa ni upepo. Ya upepo, kwa sababu wakati upepo unapita unaweza ukauona lakini hauwezi kuushika.
Bana. Leo wa kwanza kaniambia mawingu, wa pili kaniambia upepo, alafu wa tatu atatuambia ni nini, wa nne nitakuwa ni mimi. E bana, ni kusaisha tu pale. Ehe, umetupa jibu gani baada ya kufikiria swali letu?
Ya, poa, vizuri sana. Baada ya muda ambao niliokaa hapa, nikawa nafikiria kuhusu hilo swali. Nikaja nikajifikiria. Ya, hivyo ndio nilivyofikiria mimi.
Bana, ni kweli maji ya moto hujawahi kuyashika. Na wa pili mwingine wa kwanza kabisa katuambia mawingu, mawingu ni maji. Na mwingine wa mwisho katuambia upepo, upepo ni kweli hujawahi kuushika wala hutokuja kuwahi kuushika. Ila jibu sahihi ni kwamba ramani huwa imechorwa bahari. Ramani zote huwa zimechorwa bahari, lakini kwenye hiyo ramani huwezi kushika yale maji. E bana, niite Abra_TZ ndani ya U.S.A Habari TV. Leo watu wangu walikuwa washatupata kabisa, ila wamekosea kidogo sana. Subscribe kwa turn notification bell kuzidi kuwa mwanafamilia wetu. Niko na brother zangu hapa, haitakuwa mara ya kwanza, tutazidi kukutana nao mara kwa mara. Ciao, share na comment. Asante sana mabro, asanteni kwa ushirikiano wenu. E bana, mmenishika leo. Yote alikuwa majibu sahihi, ila yanafanana tu.